Nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tunawasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Lelele. Tafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Tafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Na nilipo huenda kuna wengine wanapata mani. Zamani huko nilishakataliwa na watu wa nyumbani, kile kidogo ninacholalamika, lakini nimepata. Wengine huko wamepambana, wamekosa kabisa. Kumbe ni bora kuridhika na hiki nilichopata, ndiyo yangu riziki. Mungu ni bora, yeye hatabiriki. Amekupa hicho, pia amenipa hiki. Tafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Tafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Shukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Haya, tubakishe msichana mmoja na kijana mmoja. Msichana mmoja wasimamie. Ah, kijana ndio msichana. Ah, kuja.
Praise God.
Kuna umekuwa wawili tena. Sawa.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Naomba wazazi, naomba wazazi wa youth wakuje Saturday to practice.
Dakika moja moja tafadhali. Amen. Barikiwa sana Morgan. Patia next.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Anthony Kamau, nimeokoka. Na nikana watu tu fulani that kitu moja shetani huogopa sio maombi yako ya Sunday. Lakini kitu moja shetani huogopa ni vile unaombanga kila siku. Praise God. Praise God again. Shetani atakuona ukikuja Sunday church na uombe. Na hata shtuka, sana najua Monday to Saturday wewe ni kitu ingine. Unaweza tu kujifanya Sunday. Praise God. Praise God again. So hata akikuona ukiomba ashtuki, anajua si ni tu leo, kesho tuko na yeye. Praise God. Praise God again. Kama vile Daniel alifanyanga kila siku mara tatu anaomba, hadi wewe make sure kila siku hujakosa kuongea na Mungu wako. Praise God. Na Mungu awabariki.
Barikiwa sana sana Tony. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Rutana, nimeokoka na niko hapa kushukuru Mungu kwa sababu kufika form 4 second term si mchezo, si ni kweli?
Ni kweli.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu vitu mingi zimehappen shule, kama ule msichana mwenye alipigwa risasi huo wa primary, alikuwa cousin ya best yangu wa shule, and my best friend lost her father this year, so imekuwa tough, na ndio maana nimesema yeko hiyo wimbo bora kushukuru. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
We are still living kwa sababu kwa ushindi wake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nataka kumalizia na wimbo. Praise God. Na naomba mnisaidie.
Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa
Sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Barikiwa sana. Okay, barikiwa sana. Okay, Sunday school tafadhali. Shetani anakungojea kesho. Tumeambiwa na Tony. Wewe omba leo hata umwage machozi, mwaga kabisa. Kesho anakuongojea. Amenifunza kitu sikuwa najua. Barikiwa sana Tony. Usikuja kanisa kuomba peke yake Sunday. Monday na kupiga makeyo mbaya sana. So tafadhali tuombe kila siku. Kama tumeambiwa. Karibu sana teacher.
Bwana asifiwe. Praise God. Sisi ni watoto, hata kama leo hatujafanikiwa kusoma, hatuwezi kosa la kupatia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen.
Bwana Yesu nampenda. Amen.
Alinipenda kwanza, nikampenda, tukapendana, asifiwe.
Amen. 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 Nampenda Bwana Yesu nampenda. Amen.
Nampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen.
Nampenda Bwana Yesu nampenda.
Oh, alinipenda kwanza, nikampenda, tukapendana, asifiwe.
Amen. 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 Nampenda Bwana Yesu nampenda. Amen.
Twatembea kwenye mwangaza,
Tatembea kwenye mwangaza.
oh, twatembea kwenye mwangaza,
Tatembea kwenye mwangaza.
oh, twatembea, oh, twatembea, twatembea kwenye mwangaza.
Tatembea kwenye mwangaza.
Oh, we are marching in the light of God.
We are marching in the light of God.
Oh, we are marching in the light of God.
We are marching in the light of God.
Oh, we are marching, oh, we are marching, we are marching in the light of God.
Tupiga tu makofi mazuri, tuwapige makofi mazuri. Wanaimbo memory verse. Nawe.
My name is Mama Sam. I have a memory verse. Timothy chapter 4 verse 12. It says, "Do not let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in life, in faith, and in purity."
Amen. Wewe. Tupige Emmanuel makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Rose Katina and I have a memory verse from the book of Romans chapter 12 verse 13. It says, "Everyone who calls on the name of the Lord shall be saved."
Amen. Barikiwa sana. Tupige makofi mazuri kwa hiyo memory verse ambayo ametoa. Tuende kwa Junior. Junior, Junior tafadhali tuingie kwa haraka. After Junior nataka nipatie watu wawili peke yake, alafu nipatie wachungaji. Tuharakishie tafadhali.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
The junior youth, even in the absence of the teacher, we shall still present. Praise God.
Amen.
My name is Moses Kamau.
I leave you with a verse from the book of Revelation, chapter 22, verse 12 to 16. It says, "Behold, I am coming soon. I will bring my rewards with me to give to each one according to what he has done. I'm the first and the last, the beginning and the end. Happy are those who wash their robes clean, and so have the right to eat from the tree of life and get into the gates inside the city. But outside the city are the perverts, those who practice magic, the immorals and the murderers, those who worship idols and those who are liars both in words and deeds. I, Jesus, have sent my angels to announce these things to you in the churches. I'm the offspring of David, the bright morning star." Thank you.
Amen. Oh, mwasimamie wote. Eh? Ah, wapige makofi mazuri. Devi simama. Devi salimiana. Barikiwa sana Mose.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is David and I have one verse. Matthew chapter 6 verse 33. It says, "Seek ye first the kingdom of God, and the rest shall follow." You first seek for the kingdom of God. For God wants you to seek it first, and then the rest shall follow. If you are sick, seek ye first the kingdom of the Lord, and you shall be healed.
Yes. Amen. Barikiwa sana Devi. Barikiwa sana Devi. Ah, Esther, njoo salimiane tafadhali. Tupigie Esther makofi mazuri. Atusalimie kwa haraka iwezekanavyo ili nipatie wachungaji watusalimie.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Esther and I'm saved.
Barikiwa sana Esther. Okay. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipatie Andika Shawa tusalimie. Mwenye huwa tupatiana tuweka live. Andika Shawa njoo tusalimie tafadhali. After hapo nataka nimkaribishe Pastor John, uende utatukaribishia wachungaji.
Najua kamera iko kwa Mary.
Unajua tuko live. Karibu sana Ann.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimieni hivi.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda. Sina mengi ya kusema, naona Bishop anacheka. Wengine mnajua kuna vitu ziko kwa Mary. Tutikenagio nĩ kĩro ta nyoni. Nĩ wega gũikara twĩiguĩte thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amũrathime.
Barikiwa sana Ann. Barikiwa sana. Tumpigie Pastor John makofi mazuri ili atukaribishie wachungaji. Unawataja tu kwa majina. Huwa anaitwa Pastor fulani na hiyo ni kazi yako. Karibu sana.
Bwana apewe sifa. Praise be to God. Bishop, wachungaji wenzangu, kamati ya kanisa, washirika na wageni wote na watoto. Bwana apewe sifa. Salimia kama unaniona, niinulie tu mkono. Ubarikiwe sana. Before nikaribishe wachungaji, kwa niaba ya wachungaji naomba tu nirudishie Bishop shukurani, maana umetuelekeza vizuri. Mungu amekupea hekima. Nadhani ama nafikiria sisi wote tumehurumiwa na Mungu juu ya ile hekima Mungu amekupea, na Mungu azidi kukubariki na kukuinua na kukupea nguvu mingi, na ile mafuta Mungu aliweka ndani yako, Mungu atusaidie sana tuitii na ili mafuta itubariki. Kusema ukweli, najua tumebarikiwa. Hata ule nabii amenena baraka. Tuende tukijua tumebarikiwa. Naomba tu niseme hivi, yaweza kuwa tulikuwa tumekosa ladha kwa Mungu, maana chumvi inapokosa ladha huwa inatupwa, lakini Mungu ametuhurumia, hatujatupwa. Askofu amesaidiwa na Mungu, akatusaidia vile tutaomba Mungu turudie Mungu. Praise be to God. Naomba tu Mungu aturejeshe ladha yake ndani yetu. Bwana apewe sifa. Mungu aturejeshe nini? Ladha yake ndani yetu. Chumvi ikikosa ladha huwa inatupwa. Maandiko inasema Matthew chapter 5, I think verse 12 ama 13. Chumvi ikikosa ladha huwa inatupwa na inakanyagwa na watu. Mungu akakosa kutuhurumia tutupwe, tutaenda kukanyagwa na watu. Kukanyagwa na watu tutatumiwa vibaya na tutakuwa watu wenye si wa maana. Naomba tu Mungu, vile tumerudia Mungu, Kupitia askofu, Mungu aturudishie ladha na ili kanisa la Mungu liwe na ladha. Bwana apewe sifa. Tubarikiwe sana. Wakati huu naomba sasa nikaribishe wachungaji vile nimeambiwa na kiongozi. Umesema tu wasalimiane. Amen. Pastor Ruth, tusalimie.
Bwana asifiwe. Amen. Naitwa hivyo, mmesikia, nashukuru Mungu. Namba one ni kumshukuru Bishop. You have done a really wonderful job today. And I know God in heaven is very happy about you. Anakushukuru sana sana. Maana tulikuwa tumepotea Bishop. Tulikuwa hatuna mwelekeo. Tulikuwa hatujui tunaenda wapi. But for the sake of God, kwa sababu anatupenda na anatujali, that is why alimtumia mtumishi wa Mungu, our authority, akampatia hiyo authority atugeuze tuwe na hii U-turn, tumrudie Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumekosa mwelekeo Bishop. And I'm very happy about it, na nasikia ni kama nimezaliwa upya siku ya leo. May God bless you.
Amen. Naomba tusalimiwe na Pastor Muriithi.
Bwana asifiwe, tusalimiane hewani. Muweze kubarikiwa.
Haya, kwa heshima tusalimiwe na Pastor Robert. Tumpigie makofi.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Robert. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Robert. Bwana asifiwe. Nimefurahia kwa ujumbe ambao mchungaji kuhani ameleta siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama watu wale tulikuwa tukianza mkesha, mngekumbuka haya mambo yalianza ile mambo ya mkesha. Bwana asifiwe. Neno ujumbe wa Mungu ukaja ukasema ya kwamba malaika Mikaeli ameshuka kushuhudia madhabahu ndiposa aweze kuyapigania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo singali kuwa najua ya kwamba alipokuwa anashuka hata mimi ningekuwa part and parcel ya kupigania ndiposa madhabahu ikaa kuwa matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kupendeza ni kujua la kwamba vile malaika wa Mungu alipokuwa ananena, alikuwa ameona kuna shida katika hali ya madhabahu, ndiposa tuweze kusimama kadri ya mapenzi yake Mungu, ndiposa Mungu aje kutubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahia siku ya leo ni kujua la kwamba nawe ule mwaka Uzia aliweza kuaga, ndiposa Isaia aliweza kuona Mungu. Bwana asifiwe. Ninajua la kwamba katika hali ya siku ya leo Uzia ameweza kufa ndani yangu, niweze kuona mkono wa Bwana akitamalaki katika hali ya maisha yangu. Nami najua ya kwamba kanisa tutatembea pamoja na Kristo, ndiposa tukua kubarikiwa pamoja na Kristo.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Barikiwa sana. Naomba tusalimiwe na Pastor Jennifer kwa dakika moja.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Pastor Jennifer, nimeokoka na Mungu awabariki.
Haya, tusalimiwe na Pastor Catherine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Catherine na nimeokoka. Ile kitu ningewahimiza pamoja na mimi pamoja na waomba tu juu tumeombewa wokovu. Usifanye kitu ambao unajua inamkasirisha Mungu. Kaa kama mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wacha mambo yale ya kale yapite, tugange ya saa na wakati huu.
Tumpigie makofi. Tusalimiwe na Apostle Beatrice.
Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good and that is his nation. I'm Beatrice Garoya, Apostle, serving under Bishop Lucy. And very soon tunazaa mtoto mwingine. Hallelujah. Tunazaa kanisa lingine na itakuwa international. Bwana asifiwe. Pamoja na hii headquarter yetu. Bwana wabariki na watende mema.
Barikiwa sana Apostle. Mchungaji Peter, asante sana kwa kunipea huu wakati. Karibu.
Tupigie Pastor John makofi mazuri kwa kuintroduce. Tupigie wachungaji wote makofi kiujumla sasa. Tupigie wachungaji kiujumla makofi. Haya, pia wewe jipigie makofi kwa kutii na kwa kusimama. Haleluya. Maana ungekataa kusimama, ungekataa, si ndio? Okay, so nataka tuende kwa matangazo ambayo ni wanadada. Tupigie wachialedi makofi mazuri.